Kaka, saa 8 vipi, kwema huko?
Hapana, sio kwema ndugu yangu, ni majanga matupu.
Majanga gani?
Shemeji yako nimemfumania.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nilimwandikia talaka na kumfukuza aende kwao, lakini baada ya hapo niliyemfuma naye nimempiga na kumuua.
umeua? Kwa hiyo umeona na mimi uje kuniletea majanga hapa nyumbani, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Niko hapa ili mradi unisaidie kwa kunihifadhi usiku wa leo. Mimi kesho saa 10 alfajiri mimi nitaondoka na kuelekea Mbeya.
Kumbe wewe
Mwanangu jua unayumba wewe.
na
Unayumba kichizi mwanangu, yani ujue. Mimi nimekugongea mwanangu usiku. Nimegonga sana mlango mwanangu. Alafu ile kimya yani.
kumbe wewe ndio ulogonga usiku.
Kwa mwanangu kumbe ulinisikia sema dharau, si ndivyo?
Ulikuwa unasemaje sasa?
Wewe mazingira usiku usimeona ile umeme umezima au hujauona?
Kwa hiyo kumbe kunigongea koti rafiki yangu, kumbe swala la umeme tu.
Tatizo wewe uchangi umeme. Umeelewa? Uchangi hela za umeme mwanangu. Sasa sikia mwanangu, mimi zangu jopo. Tumeelewana? Leo mchana kweupe narudi baba. Nikute umeme mwanangu umeweka na season yangu sijamaliza. Umeelewa babu?
Sawa.
Mwanangu nikirudi kama umeme hamna hujaweka baba. Natipa ofisini kwako afu ndo utanielewa.
Kilaka, ondoka, fanya haraka, fanya haraka ondoke.
Vipi wewe? Acha baza shamba hizo. Unanisukuma unioni au?
Samahani, bahati mbaya, bahati mbaya dadangu.
Eh? Acha ufala, acha focho upumbavu. Alafu niangalie mimi nawe tunafanana.
Hapana.
Kumbe hujaniona ina maana?
Naomba unisamehe. Bahati mbaya.
Bahati mbaya hiyo imekuwaje? Hujaniona kwa hiyo ina maana au?
Naomba unisamehe, bahati mbaya.
Eh? Au umeweza nipeleka shamba? Alafu niangalie kujiangalia na mimi sawa?
Siko sawa.
Eh?
Siko sawa.
Kumbe
Naomba unisamehe.
Oya, oya. Simama moja tu. Nakuaje babu?
Safi.
Kama kaa.
Safi.
Ah, nimekutana na shikaji hapo ametuelekeza kwa Mama Emmanuel. Si unaweza ukatuelekeza ni sehemu gani?
Kwa Mama Emmanuel.
Eh.
Lile bati la blue lile.
Sehemu gani?
Lile bati la blue lile linaonekana lile.
Ya blue kwenda kule?
Eh.
Ah, si hili hapa.
Ya, naona ndio hilo.
Lile pale.
Oh, okay, fresh.
Nashukuru babu.
Nashukuru mwanangu.
Samahani dadangu, naomba unihifadhie begi hili. Alafu hiyo chenchi ilobaki naomba uniuzie hiyo nguo ulovaa.
nikuuzie nguo yangu?
Asante kwa ushirikiano wako, ila bado tutaendelea kukuhitaji kwa uchunguzi zaidi.
Sawa waheshimiwa.
Na vyumba vyote viwili unapaswa kuvifunga, ila kabla ya kufunga unapaswa kumshirikisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili haje kuviandika vyote vilivyomo ndani, kisha utafunga na kufuli mpaka kesi itakapofika tamati.
Sawa, nimewaelewa.
Mkubwa, mimi kuelewa. Ila na kuna swali moja. Magufuli unayo?
Mwenyekiti, kuhusu makufuri ondoa shaka. Twende tukaorozeshe vile vitu.
Sawa. Basi subiri kidogo. Sasa mimi katika muono wangu tuanzie huku, tuanzie kule.
Mwenyekiti, tuanzie chumba cha mtuhumiwa.
Kwa hiyo tuanzie kule.
Ehe.
Basi twende.
Haya.
Sogea kidogo.
Haya, pita mwenyekiti.
Ah. Tunaanza na lipi?
Tuanze na lipi?
Sasa ndugu yangu, unataka kufuatilia hata chakula kula hata chips.
Nitashukuru sana rafiki yangu.
Basi sawa, dakika chache tu.
Hakika Taifa ni rafiki wa kweli.
Singekuwa yeye ingekuwaje? Ah, Mungu niokoe.
Jeshi la polisi huwezi ukalikimbia, sawa? Tumekamata kiustaarabu afu nataka kuleta. Naomba useme ukweli. Umeua au haujaua?
Mimi sijaua afande.
Nitakuuliza kwa mara ya mwisho. Sina muda wa kuharibu hapa. Alafu usichukulie sisi hatuna akili eh? Hii ni jeshi la polisi. Umeua au hujaua?
Afande, mimi sijaua.
Nakuuliza ongea. Ongea ukweli. Umeua hujaua?
Sijaua.
Sema
Sijaua afande. Sijaua. Nasema kweli afande. Nasema kweli, nasema afande.
Pande wa shata.
Sema kweli.
Sijaua.
Sijaua afande, sijaua.
Zima taa. Pande zima taa.
Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba wewe unahusika na kumtosha mtuhumiwa. Kweli si kweli?
Sio kweli mheshimiwa. Ndio. Sio kweli mheshimiwa.
Ukweli huu.
Ukweli ni kwamba mtuhumiwa ni rafiki yangu, na siku aliyofanya tukio alikuja nyumbani kwangu. Nilipomuuliza alisema amefanya mauaji na lengo lake yeye lilikuwa kwenda mkoani Mbeya.
Kipi kilichomrudisha?
Ninachokumbuka
Taifa.
Nikuta tafadhali nipige zako tatu. Vipi, ushafika Mbeya?
Hapana ndugu yangu, sijafanikiwa kufika hapo. Pochi la hela limeniponza. Nimerudi kulirudia hapa. Hatima yake wamenifungia. Ila nilikuwa nakuomba uje haraka hapa nyumbani.
Halo, kituo cha polisi. Mimi naitwa Taifa hapa. Nipo na mtuhumiwa hapa anaitwa Kilaka. Naomba muje haraka sana. Sawa sawa.
Mama, unatambua kuwa mwanao ni jambazi?
Hapana, sio jambazi.
Unatambua kuwa ameua mtu?
Sina uhakika na hilo.
Wewe unafahamu nini kuhusu mwanao? Hebu niambie, wewe siku ya tukio ulikuwa wapi?
Mimi nakumbuka. Sasa mwanangu nalia mpaka saa ngapi?
Roho inaniuma mama.
Haya ndio pa kunieleza hapo.
Kila kaka nifukuza.
Kwa sababu gani?
Anadai eti amenifumania. Mimi nimejaribu kumwelewesha lakini watu hajanielewa.
Kwa hiyo amekupa talaka?
Ndio talaka amenipa, lakini zile purukushani za pale imenidondoka.
Basi nyamaza mwanangu, usilie. Wewe chukua begi lako hili, ingiza ndani. Kesho asubuhi tutatoka mimi na mguu wako, mguu wangu mpaka kwa Kilaka. Nyamaza binti yangu. Usijali. Haya, peleka ndani hilo begi. Kuza hatari.
Wangu tulienda eneo la tukio ndipo tulikuta mauaji.
Mara ya mwisho mwana alikamatwa na polisi kwa kosa gani?
Kwa kweli kijana wangu tangu nimemzaa mpaka umri huu aliofikia hajawahi kukamatwa na polisi. Hii ni mara yake ya kwanza.
Sawa, asante. Tutakuhitaji wakati mwingine.
Sawa, ila naomba msaidie mtoto wangu.
Sheria itazungumza. Mama, nahitaji ukweli juu ya jambo hili. Unafahamu nini kuhusu wapangaji wako?
Mheshimiwa, labda nizungumze kitu ambacho nakikumbuka. Unafagia maji yanakatika bombani, fanya uende ukachote.
Lakini mimi ndoo zangu zimejaa. Lakini
Baada ya hapo,
Nilirudi bombani, naye akaja na ndoo moja, nikamiminia maji ambayo nilikuwa nishakinga, akaondoka. Baada ya muda mfupi, baba,
Naam.
mbona umerudi?
Ah, nimesahau pochi na simu mara moja hapa.
Uko ushafika stendi kwa?
Eh, nilikuwa nishafika.
Wanangu, punguzeni mawazo.
Wewe acha tu mama.
Sawa baba. Baadaye mumewe akapita.
Matedi, Matedi.
Nini?
Kuna bonge la ugomvi. Kilaka anampiga mkewe.
Sikapita hapa sasa hivi.
Ndio hivyo tena.
Niliporudi nikamkuta Kilaka anampiga mkewe akidai kuwa kamfumania.
Sawa. Kwa sababu kesho nina kesi kama tatu. Ya, nina kesi mbili mahakama mwanzo na kesi moja mahakama ya rufaa. Around kwenye saa 8 nitakuwepo hapo. Sawa, no problem. No problem. Njoo tu around kwenye saa 10 njoo. Ya, kulingana na foleni fulani za mjini hapa, lakini nafanya kazi usiku na mchana. Sawa. Wewe ndio mke wa jambazi.
Hapana, mimi sio mke wa jambazi.
Kwa hiyo wewe sio mke wa mtuhumiwa, si ndio?
Mimi ni mke wa Kiraka, lakini sio mke wa jambazi.
Nini unafahamu juu ya mauaji aliyofanya mmeo?
Mama mwenye nyumba aliniita na kuniambia twende tukachote maji bombani. Mimi nilivyoangalia ndani kwangu nikakuta ndoo zangu zote zimejaa maji. Ila shemeji, nilikuwa naomba uniazime ndoo ya kuogea.
Ndio kuogea. Ah, okay, subiri.
Asante.
Ah, poa.
Shem ndoo.
Ah, kaweke tu ndani maana sina kazi nayo sasa.
Ah, basi sawa. Shem. Samahani, kwenye ndoo kuna kitu changu nimesahau humo.
Ingia tuchukua.
Niingie? Ah, sawa.
Sikuridhishi. Sikuridhishi. Chukua hii talaka, sihitaji kuendelea kuwa na wewe. Chukua hii talaka, naomba utoke.
Mume wangu subiri basi kwanza. Subiri bwana niko.
Sihitaji kusikia lolote kutoka kaka yako, uondoke. Talaka yako hii, ondoka, nenda kwenu.
Matedi, Matedi. Nini?
Kuna bonge la ugomvi. Kilaka anampiga mkewe.
Sikapita hapa sasa hivi.
Ndio hivyo.
Na begi lako hili hapa. Naomba uondoke. Naomba utoe kila kitu chako hapa, ondoka, sikuhitaji tena.
Kilaka.
We! Haya kuhusu. Naomba uondoke. Begi lako toa, ondoka. Sitaki kukuona.
Kilaka!
Mama yake.
Hebu nisikilize kwanza.
Mama, huyu ni mke wangu. Huyu ni mke wangu na uhuru wa kumuondoa na kumwacha.
Lakini naomba unisikilize.
Nikusikilize nini? Ondoke hapa.
Kwa hiyo mumeo hakupenda hili kujua hili au?
Ni hasira tu.
Na ni vipi kuhusu mauaji?
Hapo sielewi chochote.
Sawa, nitakuhitaji baadaye wakati mwingine.
Sawa.
Unaweza ukaenda tu.
Sawa, nashukuru. Ila nilikuwa naomba mheshimiwa, naomba jitahidi msaidie mume wangu.
Pole sana Mr. Kilaka, na niko hapa kusaidia, na kama unavyofahamu kwamba kesho ndio siku ya mwisho mahakama na hukumu inatoka, lakini mimi kama wakili wako nataka kujua kimetokea nini mpaka kukatokea mauaji ya Kayombo, ukahusika na mauaji ya Kayombo.
Kiukweli mheshimiwa, mimi sijahusika na mauaji ya Kayombo.
Labda nikwambie kitu, na ushahidi nimepewa karatasi. Unaikumbuka hiyo? Sasa upande wa pili wa karatasi ina ushahidi wa yule marehemu aliyemuua.
Nilirudi nyumbani majira ya saa 5 usiku. Nilikuwa nimetoka kuangalia mpira. Nilifungua chumba changu na kuingia ndani. Nikajiandaa na kuchukua maji ili nikaoge. Kipindi naelekea bafuni, nikasikia kitu kizito nikipigwa nacho kichwani.
Mke wa mtu ni sumu.
Ghafla nikakabwa na waya shingoni. Nikaona nijifanye nimekufa. Ndipo Kilaka akaongea, kisha akaondoka. Nilipoona kimya, nikajiinua na kuelekea chumbani kwangu nikiwa natokwa damu nyingi sana kichwani. Ndipo nikachukua peni na kuandika ujumbe huu nyuma ya karatasi ya talaka ya mkewe Kilaka.
Je, unaikana karatasi hii?
Naikumbuka.
Unaikumbuka? Unaikana au unaikumbuka? Ah, tuombe Mungu basi. Tuombe Mungu.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba umsaidie mume wangu. Jitahidi.
Hayo yote tutajua kesho. Ah, unajua kuna kitu kimoja kizuri au kibaya. Unajua mtuhumiwa anakataa kumweleza wakili vile jinsi ilivyo, ukweli wake. Hiyo wakili atatetea nini na ushahidi kama hivi? Nitafanya nini? Tuombe Mungu. Nadhani utaratibu wote utaendelea kesho pale mahakamani.